HIV humu nchini inapania kuzindua rasmi mfumo wa vipimo vya ngazi tatu mwezi Julai mwaka huu. Wataalamu wanasema kwamba mfumo huu utasaidia kupiga vita dhidi ya virusi hivyo humu nchini. Mwanahabari wetu Dina Mukalo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Vipimo vya HIV ni mojawapo wa nguzo kuu ya utoaji wa huduma za matibabu ya kinga dhidi ya virusi vya kinga mwilini kote duniani. Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo sasa yamekumbatia mapendekezo ya mfumo mpya wa vipimo vya HIV. Shirika la Afya Duniani unaopendekeza matumizi ya vipimo vya ngazi tatu, yaani three test kwa kimombo.
Present evidence shows that using that two test based algorithm has a limitation at population level, where there could be some cases that are not correctly classified for appropriate intervention.
Mabadiliko ambayo mataifa kama vile Kenya inalenga kutumia ili kusaidia kuafikia malengo ya 95 ambayo inalenga kuhakikisha usawa na vipimo na hata kushughulikia gharama yake kabla ya mwaka wa 2025.
New three test algorithm therefore increases our opportunity of correctly classifying somebody at the point of service within a shorter time with accurate results and linking them to the correct treatment.
Kwa mujibu ya wataalamu, mfumo huu unajumuisha matumizi ya vipimo kadhaa ambavyo ni TrinScreen, Standard Q, One Step na Fast Response. Serikali inapania kuanza rasmi mpango huu mwezi Julai, huku utekelezaji wake ukitarajiwa kufanyika katika kipindi cha awamu 5. Nikiripotia Dira ya Tandao ni Teddy na Mkalo.
Naam, kabla ya kwenda mapumzikoni sasa tunazungumza.